Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good. Yes, katika story ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni ya mwanamuziki kabisa Chino Wana, msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game la muziki. Ukimzungumzia Chino hakuna mtu asiyemfahamu kutokana na kitu ambacho anacho cha kiziada kabisa, kitu amazing, kipaji kikubwa ambacho anacho mwanamuziki huyu. Kwanza ni msanii ambaye anaandika, lakini pia anatunga, anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. So katika story ambazo zimeweza sana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanamuziki huyu Chino amefunguka kuwa mara ya kwanza kuhusu ajali iliyosababisha kifo cha Nabeeli, huku akiweka wazi skendo iliyozuka kwenye mitandao ya kijamii kuwa alimtoa kafara. Kitu hiki kimeweza kumuuma sana Chino. Akiwa kwenye mahojiano na XXL ya Clouds FM, Chino amesema kuwa baada ya kusikia maneno hayo yalimfanya atamani kuacha kila kitu, kwani alihisi akifanya na kufanikiwa watu wataamini kuwa ni kweli alimtoa kafara Nabeeli, kitu ambacho hakipo. Na kitu hiki pia kilimfanya Chino ajisikie vibaya kabisa, asiwe na amani hata kidogo. Lakini sasa hivi kidogo baada ya kukaa na watu wamemshauri baadhi ya vitu, achana nao tu, hawa ni walimwengu kidogo. Sasa hivi ana happy, amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Chino ni msanii ambaye anajikubali, lakini yeye mwenyewe ni mpambanaji, yani anaandika, anatunga, lakini pia ana dance. So vitu vyake ambavyo anavyofanya ndio vitu ambavyo vinamfanya yeye watu wanazidi kumpenda, mashabiki wanampenda na wanasupport sana kazi zake kutokana na yeye ni mtu wa watu, lakini pia anajituma. Chino Wana, msanii ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki. Na ukimzungumzia mwanamuziki huyu hakuna asiyemfahamu kutokana na kiwango kikubwa sana ambacho anacho Chino. So walimwengu wao ndivyo walivyo, hawana shukrani. Ukifanya kizuri, ukifanya kibaya, bado wao watakuwa na mbaya tu. So ndio hizi skendo ambazo zimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye katika ajali ambayo ilitokea na kusababisha kifo cha Nabeeli kwamba yeye ndiye aliyeweza kumtoa kafara ili aweze kufanikiwa. So Chino kilimuumiza sana kitu hiki, lakini mpaka sasa hivi Chino yuko poa. Chino ni msanii ambaye anaandika mashairi, lakini pia anatunga, lakini pia anaimba, lakini sio kuimba tu, lakini pia ana dance, na ndio maana ana mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia sana kazi zake za muziki ambazo anazifanya sana. Chino Wana ni msanii ambaye anajikubali, anafanya vitu vingi sana, ndio maana mashabiki wengi wanampenda, lakini wengine ndio kama hivyo wanamponda kwamba amemtoa kafara Nabeeli, kitu ambacho hakipo. Lakini Chino yeye anafanikiwa sana katika maisha yake kutokana na vitu ambavyo anavifanya na mashabiki wanamkubali, ndio maana anazidi kufika mbali, anazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini walimwengu ndio hivyo walimzushia kwamba katika ajali iliyotokea yeye ndio amemtoa kafara Nabeeli, lakini kitu ambacho hakipo. So mpaka sasa hivi Chino yupo kawaida tu, ameshakwisha kuchukulia kawaida kabisa, kwa sababu anajua hando mambo ya walimwengu, wao ndivyo walivyo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani, na hii ni Sam Media.